I normally say that Kenya wonders shall never end. Now we have a new guy here mwenye ametufungulia police station. Yeah? Yani Kenya is where you expect anything can happen. Ni kama shetani wana implement anything from, like how can you open your own police station? That is a unique idea. Na Kenya wako sharp hapa sana because how comes you think hata kama ati utenge nyumba, utafute rangi upake iko na colors za police station? No way, no way. That person, hata before awekwe kotini, by the way, they should understand why aim of this. Mbona afanye hivi? Because that's a unique mind and we need such kind of mind, by the way. Unique thing that nobody can ever think. Watu wamefungua private school, wamefungua private hospitals, private sectors, but hakuna mtu ashaikuja na idea ya kufungua private police station. That is genius. That mind, your mind isiwekwe mahali. And you know what, some people, even sometimes government wanakoseanga sana because such mind that unakuta huyu mtu kama huyo amefungiwa. That's a great mind. If anaweza fikiria such a kind of an idea, yeah, anaweza saidiwa mahali pengine, anaweza apply hiyo idea mahali pengine, even though sio kufungua police station. That's a great idea and mindset, because hata before set na allocate mpaka anatoa crown, eh? Ameweka hadi crown ya police station. I just pin that picture here, you see, na ni mkale. That is so much. Ama amesema serikali ni yetu. Sisi kama serikali ni yetu, hakuna mahali mtatupeleka. You do everything, you try everything. Anyway, that's a great thing. But actually, hiyo ni kitu hauwezi fikiriria hata wewe mwenyewe. Ukiweza ambia ufungue ukama up na idea out of 100 ideas, hiyo idea ya kufungua police station cannot even appear in your mindset. Eh? Na polisi na bunduki angetoa wapi? Ama angekuja pia na mapolisi wake private na haya watu wa nini, alafu ukishikwa na huko watu kwa Kenya si mnafikiria beyond. But the only problem in Kenya is that Kenya ni opportunities za kazi zinakosanga, but people have great mindset. Eh? People, the way even Kenyans normally think, the way they do things extraordinary, yeah, they do, they overdo things, by the way. They overdo things. And that is something that I was like, okay, guy, you can think to open your own police stations, and then from there, lakini rumors are being said that amesaidiwa na wa mapolisi fulani kuhusu that an idea. I think haikuwa idea yake peke yake. Hii idea ilitoka kutoka kwa mapolisi, ndio hata walimsaidia vile atapata ataorganize pake hiyo rangi. I think ni vile tu wanajitoa kwa ngori yao mapolisi, but I'm sure hata mwenye alipaka hiyo rangi si lazima alikuwa anajua hii ni police station, na iko under sector fulani, eh? Yeah, so inasemekana that area kumekuwa na wizi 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 wizi, watu wamekuwa wakipigwa, so security imekuwa very low. So jamaa ameona the only thing I can do here is to fungua the police station by force, by fire. By the way, by the end of this story, let the government check on that area, na kama inahitajika a post, please government do something, put a post there. Usikubali huyu jamaa ana maono, anaona mahali, because of course we believe that where we see a post or we see a polling station, of course we expect peace. We expect, not guaranteed to have peace, but we expect more peace. So I think hata kama atawekwa ndani ama atatolewa, that mindset, kama hiyo ile inahitaji post na imequalify kukuwa na police station, please the government should do necessary and implement it. I know there are areas, many areas that they don't have police stations and they're very peaceful, and zingine ziko na vurugu. By the way, na although pia although sijui kama ni njia ya kujitetea, of course hata ukipelekwa police station ama ukipelekwa kotini, you have to look a way forward ya kujitetea according to your case. So we hope for the best and we believe that maybe the government will do something at the end of the day. So thank you guys and see you at the top.